Nikashtukia nimeingia nyumbani kwa Mheshimiwa Kawelu bila kujua. Ila nilianza kushtuka baada ya kuona kuna magari ya kiserikali yakiwa yamepaki mule ndani. Na ghafla kaka yake Jacqueline akanitoa kwenye gari kwa nguvu, akanipeleka ndani, akanipiga, na hata alichokuwa anakiongea pale kwa kweli sikuelewa. Ila baadaye nilipotulia na kuchambua vizuri maongezi yao, ndipo nikagundua kuwa Jacqueline ana mchumba alikuwa anataka kumtambulisha kwa wazazi wake, lakini hakufika. Hivyo kaka yake akadhani kuwa mimi ndiye mchumba wa Jacqueline, kwa hiyo nimekataa Jacqueline kumtambulisha kwao. Na mwisho wake mheshimiwa akawatuma watu wake wanilete huku. Yaani nimeumia na bado ninaumia. Kwa kuwa kwanza nimejua Jacqueline ana mwanaume wake, na pili ninapata adhabu nisiyostahili kwa ajili ya huyu mwanaume. Zuena akasikitika kwa ishara ya kutikisa kichwa na kusema,
Sasa kakaangu, waziri ndiye kakuweka humu ndani, tunafanyaje hapa mimi jamani? Eh? Tunafanyaje hapa kakaangu?
Salumu akamjibu, nenda ukaongee na bosi wako ukamwombe akusaidie kwa kuja kunitoa mimi humu ndani. Wallahi mimi naapa kuanzia sasa sitasema nampenda. Yaani kwa kifupi ni kwamba kwa jambo tu ambalo jana nimefanikiwa kumshika mkono basi inatosha. Najua siwezi kuwa naye mimi yule. Hawezi kunipenda kwa sababu yeye ni mtoto wa mheshimiwa mkubwa hapa nchini. Zuena akasema,
Sawa kaka, nitakwenda kufanya hivyo.
Baada ya hapo Salumu alirudishwa selo, huku Zuena akarudi ofisini kwao, ambapo mara baada ya kufika pale ndipo mfanya usafi mwenzake aitwaye Silvia akaanza kumwambia,
Shoga yangu hapa meneja Mariamu amekutafuta ofisi nzima, utadhani anasaka nyoka.
Zuena akaguna na kusema,
Hapa nilipo nina majanga shoga yangu. Huyo meneja Mariamu hatajua mwenyewe. Hivi unavyoniona hapa ninatoka polisi Oysterbay.
Silvia akauliza kwa mshangao.
Polisi? Ulienda kufanya nini?
Zuena akamjibu.
Kakaangu amekamatwa.
Silvia akauliza,
Wewe kakako yule ulikuwa unasema kwamba anampenda bosi Jacqueline mpaka anatamani kumuoa?
Zuena akasema,
Huyo huyo. Na kilichompeleka polisi ni swala la bosi Jacqueline. Jana akaenda kujichanganya huko, kumbe bosi Jacqueline ni mtoto wa waziri mkuu. Ndo kapelekwa polisi sasa.
Mara Silvia akashtuka na kuondoka haraka baada ya kusikia sauti ya Mariamu akisema,
Wewe Zuena wewe. Yaani kukunyima ruhusa kidogo tu umekwenda kumwambia bosi. Hivyo unataka kunifundisha kazi mimi eh? Wewe nakwambia unachokitafuta utakipata.
Kisha Mariamu akaondoka kwenda kuingia kwenye chumba chake cha ofisi, na huku Zuena akaenda kuvaa nguo zake za kazi, akaanza kufanya usafi ikiwa anatafakari ni vipi atamfuata Jacqueline kumuomba amtoe kaka yake Salumu. Ilipofika jioni, wakati Zuena akiwa amekaa kwenye bustani ya maua anawaza jinsi ya kumfuata bosi wake, mara ghafla akashtuka baada ya kusikia sauti ya Jacqueline akimuita. Hivyo aliitikia na kunyanyuka haraka kusogea parking, huku ikiwa Haji ameshafungua mlango wa gari anasubiri Jacqueline aingie kumrudisha nyumbani.
Baada ya Zuena kusogea pale ndipo Jacqueline akamuuliza.
Vipi swala la huyo kaka yako limefanikiwa kwa polisi?
Zuena akamjibu kwa upole.
Nimefanikiwa kuonana naye, lakini bado hajaachiliwa.
Jacqueline akauliza.
Inatakiwa pesa kiasi gani ili apewe udhamana?
Zuena akamjibu kwa unyonge mno.
Boss, kinachotakiwa na wewe kunisaidia, kwa sababu aliyemweka kule ndani ni baba yako.
Jacqueline alishtuka na kusema kwa mshangao.
He? Ina maana kumbe yule kijana wa jana aliyejifanya ni Mkenya ndo kaka yako Salumu? Unaniambia kwamba anakupitiaga hapa kazini kila siku jioni?
Zuena akaitikia kwa ishara ya kutikisa kichwa. Ndipo Jacqueline akasema.
Oh, pole. Unajua siku zote mimi hizi nimeyasikia tu hayo majina ya kaka zako, kwa sababu mwenyewe huwa anayataja kwamba kuna kaka yako Salumu na huyo Hemedi, lakini sijawahi kuonana nao tena. Uliniambia kaka yako wa pili ndiye aliyepata ajali ya pikipiki kipindi kile, na akapata tatizo la mgongo. I say, unisamee sana. Sasa basi kabadili nguo sasa hivi uje hapa. Mimi ninafanya utaratibu wa kutaka kumtoa kaka yako, sawa?
Zuena akaenda ndani kubadili nguo. Wakati huo Jacqueline akawa anamwambia Haji.
Hebu funga kwanza mlango wa gari, sawa eh?
Haji akamjibu, sawa madam. Kisha Jacqueline akampigia simu mkuu wa kituo cha Oysterbay, akawa anazungumza naye. Baada ya hapo Jacqueline akamwambia dereva wake Haji.
Sasa Haji, nataka umchukue Zuena hapa umpeleke kituo cha polisi cha Oysterbay akamchukue ndugu yake. Alafu shika na hii pesa mupitie supermarket kununua pampa za kusaidia kumvesha mgonjwa wao pamoja na vitu vingine watakavyokuwa wamependelea kununua.
Haji akapokea pesa na kusema, sawa madam. Hivyo Zuena alipofika pale alimfungulia mlango wa gari akaingia na kisha akaondoka zao. Wakati huo Jacqueline akawa ameomba lifti kwa rafiki yake Mariamu, ndiye aliyemrudisha mpaka nyumbani kwao. Haji akampeleka Zuena hadi Oysterbay kumchukua Salum, kisha wakapitia supermarket, alafu akarudisha nyumbani kwao, ambako alipofika Tandale ndipo Haji akaelekea nyumbani kwa Mheshimiwa Kaweru, huku Salumu akaanza kumwambia mdogo wake Zuena, kumbe bosi wako ana roho nzuri sana kama alivyo mzuri yeye mwenyewe. Hivi kweli amekupatia gari lake uje kunifuata nalo polisi? Pia kanunua pampers kwa ajili ya Hemedi. Ah, kwa kweli kesho nitakuja ofisini kwenu kumshukuru kwa haya yote ambayo ameyafanya. Salumu na Zuena walipoingia ndani wakamkuta mdogo wao Hemedi ambaye ndiye mgonjwa aliyepata matatizo ya mgongo baada ya kupata ajali ya pikipiki, hivyo hajiwezi kwa lolote lile. Zuena akamjulisha Hemedi kuwa Jacqueline amemnunulia pampers za kumvesha yeye, jambo ambalo lilimfanya Hemedi afurahi mpaka akaanza kulia. Ikabidi Hemedi na Zuena wambembeleze mdogo wao hadi aliponyamaza, na ndipo akamuuliza kaka yake kuwa jana alilala wapi. Salumu akamsimulia Hemedi kila kitu kilichotokea.
Na hapo ndipo Hemedi alipomuuliza Salumu, sasa kaka, kwa hayo yote yaliyotokea, vipi, bado unampenda? Salumu akamtazama mdogo wake usoni kwa mshangao, alafu wakatabasamu wote. Ndipo Salumu akamjibu, mapenzi ya kweli huwa hayafi mdogo wangu. Ya, bado nampenda licha ya kuwa najua kuwa yeye ni mtoto wa kiongozi na ana mchumba wake. Mimi bado nampenda hivyo hivyo, japokuwa pia najua kuwa itabaki kuwa nampenda, basi siwezi kuwa naye mimi yule. Wanaume wa kuendana naye sio mimi, siendani naye hata kidogo. Unaona huu mkono wangu? Yaani hii wiki nitakapokuwa naenda kuoga nitaufunga mfuko ili usilowe. Jana Jacqueline amenishika. Nampenda sana yule mwanamke, huwa nikimuona nafurahi.
Hemedi na Zuena walicheka wakati huo Salumu anatabasamu na kukumbuka siku ya jana jinsi alivyopeana mkono na Jacqueline. The Lucky Love.